Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hii video ambayo Zuchu bwana akaweza kuiposti, lakini komenti za watu wamezungumzia au wanazungumzia kuhusiana na jambo ambalo liliweza kutokea la Rita na Diamond Platnumz. Zuchu toka ile issue iweze kutokea ya Rita na Diamond alikuwa hajaposti chochote kwenye akaunti yake, so siku ya jana ameposti na watu wakamalizia pale dukuduku lao walilokuwa nalo moyoni kuhusiana na Zuchu kuchitiwa na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu ameposti tu kuhusiana na tarehe 26 atakuwa na show kwenye tuzo za Trace, lakini watu cha ajabu hawazungumzii hiyo kitu ambayo Zuchu kawambia. Watu wanazungumzia kuhusiana na Zuchu kuchitiwa na Diamond. Na kama huyu akaja akasema kwamba hakuna kutoka hapo, hakikisha mpaka tunatoka na hiyo ngozi, ukishindwa sema tukusaidie, ila kutoka hapo ni mwiko mkubwa sana. Hakuna mwanaume anayetosheka na mtu mmoja, ni hivyo tu bwana wako kwamba ni hivyo tu bwana wako ni mtu maarufu anajulikana. Ndio maana watu wanaona kama anachiti sana, lakini huko mtaani kuna wanaume zaidi yake. Yakasa kwamba nimependa hii, yani mpaka kieleweke, huku mtaani ndo hatari kabisa, sema tu ndo hivyo, sio famous. Kwa sababu kwamba lakini kuumia anaumia kweli kweli, na bado atakuja kuumia huko mbeleni, maana mwanaume wake anashikiliwa na familia nzima. Yakasa pia kwamba hatoki mtu hapo. Wanaojiongeresha wote wanaitaka nafasi kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba nikipata mpenzi wa maana nitakuwa kama wewe Zuchu, ni kumganda mwanzo mwisho. Yakasa kwamba pamoja na yote mimi niko pamoja na wewe Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba all in all tumechagua kusimama naye. I love her no matter what she is facing. Yakasa pia kwamba the Lioness, kwa sababu kwamba nakubali msamaha kwa pesa au nimetafasiri vibaya. Huyu akaja akasema kwamba let's go baby, hakuna kupoa. Wa kuleta mambo ya Rita watakoma wenyewe, maana hatuna time naye. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli kabisa, maana akachezewa na akapata pacha. Baada ya hapo mapacha wakaanza kuomba maembe. Huyu akasema pia kwamba hakuna mwanaume asiyechiti bwana. Shida ni kwamba Nasibu ni maarufu, acheni kujifanya kama nyie huko hampigwi matukio. Zuchu, enjoy wakati wako kwa nafasi yako na moyo wako unavoamua kwamba na moyo wako utakavyoamua. Ukijiona umechoka mwenyewe uta move on, lakini sio kwa maneno ya watu. Huyo Nasibu asichiti, kwani yeye ni malaika. Huyo akaja akasema fact kabisa, kunywa soda mami. Huyo akasema kwamba kwa heshima kabisa. Huyo akasema kwamba wakumbushe maana wanajizima data. Kwa sababu kwamba kwani alijionesha wewe ulijua, si ndo kwanza umesikia hivi karibuni? Yakasema kwamba kabisa hawa kapuku huko mtaani wanachiti hatari. Anasema kwamba yeye atulie tu, Diamond wake ana mahela. Anasema kwamba muhimu hata kodi haikulipwa basi. Kwa sababu kwamba lini aliweka mambo yake public, anamheshimu, ndio maana anatoka nao kwa siri. Sasa sisi kunguru bwasi ndio tunataka umaarufu na ile kukosa vitu vinavyo kwamba tunavyovitaka maisha kwamba na ile kukosa vitu vinavyokutaka maisha yako, anasema yasijulikane mtandaoni ndio kuvusha habari. Hapa sijui ana maana gani. Yakasema kwamba inzi washajaa kwenye komenti, yani waja jamani, mna makasiriko kweli kweli. Yakasema pia kwamba good baby girl, achana na walimwengu wenyewe kila siku wanapigwa matukio, sema ndo hivyo tu, wao sio maarufu, hatujui mambo yao. Yakasema kwamba tuko pamoja my lioness, kwa sababu kwamba msanii wangu keep shining, head high away, kwamba head high always. Anasema kwamba endelea kusaka pesa, kwa sababu kwamba kauwe kuliko wasanii wote mama. Yakasema kwamba chapa kazi dada, achana na maneno ya Rita. Yakasema kwamba Big Zuchu tuko pamoja na wewe.
Huyu hapa anasemaje? Anasema kanyaga twende mama, kwa sababu kwamba if you are happy for Zuchu use button. Kwa sababu kwamba kwenye kikao cha mwisho tulikubaliana tuwekeze nguvu zetu kwenye kutafuta pesa zaidi. Zuchu amethibitisha hilo. I only accept apologies in cash money, button wakuu. Kasa kwamba yani kila nikikumbuka Rita ndo alimuacha Diamond Platnumz anaishiwa nguvu walai. Yakasa kwamba kawaida, kwani Diamond yeye ni Mungu, mbona hata Zari alimuacha? Kwa sababu alikuwa apewi pesa bwana. Yakasa kwamba ameachwa yeye mwaka mzima, hakuulizwa kitu. Anasema kwamba sasa nani kaachwa? Au mpaka Diamond aseme kwamba sikutaki. Anasema kwamba kuachwa kuna ishara zake pia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tunachojua hakulipiwa kodi full stop. Kwa sababu kwamba sasa si angetulia, mbona akampa Mange Kimambi video? Huyu akasema pia kwamba kumwacha mtu kumwandikia SMS za kujilalamisha ili akuhurumie. Anasema kwamba kumwacha mtu kumwandikia SMS za kujilalamisha ili uhurumiwe. Watu wanaacha, anasema watu wanaacha yani kimya hata kwamba hata tukipitana hatukumbukani kama tuliwahi kudeti. Sasa unaacha mtu alafu unaanza kulalamika lalamika, sema kwamba yo mtoto wa Kizanzibari anapendwa bwana. Anasema kwamba na huyu ndo mshindi, ameshashinda vita. Kwa sababu kwamba mwanaume huwa anaanza kumwacha mtu kwa kuacha kumjali. Mwanamke anakuja kumalizia kwa kuongea kwa hasira kuwa tuachane. Inamaanisha Nasibu aligoma kulipa kodi mwanamke kwamba ina maana Nasibu angelipa kodi mwanamke asingesema waachane. So kimsingi hapo aliyemwacha mwenzie anajulikana. Yakasa kwamba una akili sana wewe. Anasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema pia kwamba yani wanaume sehemu kama hatujapenda waga hatutunzi. Ni kama haujatunza kwamba na kama haujatunza lazima utaachwa, sababu mwanamke anahitaji kutunzwa. Kwa sababu kwamba ukingojea kodi na matumizi eti nimeumwa, hata haleti matumizi, shenzi kabisa. Kungojea vya bure. Ana maana gani huyo?